Kuna watu wengi walimtukana sana Engineer Hersi Said siku ambayo alitolea mfano club kubwa kama Simba kwenye upande wa poor management, na watu walibeza sana, wakaongea vitu vingi sana. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, naamini miongoni mwa watu wachache ambao tulisimamia hiyo kauli na tukamuelewa Engineer Hersi kwa kile alichokisema kwa upande wa poor management, ndo kinaendelea kudhihirika, na tulitukana sana na mashabiki wengi wa Simba. Lakini huwezi kuwa na management iliyo bora, management iliyosimama kwenye tamasha kubwa kama lile la Simba Day, unamtambulisha mchezaji alafu baada ya hapo huyo mchezaji anatambulishwa na klabu nyingine na mambo yanabadilika na unakosa majibu. Na leo katika vipindi vingi vya michezo nimejaribu kufuatilia, viongozi wa Simba wamekuwa wagumu sana kupokea simu, na wapo baadhi waliopokea wakafikia hatua mpaka kutoa maneno mazito kidogo machafu, ambacho sio kitu cha kiungwana pia. Sasa mimi binafsi niseme kitu kimoja. Mpira unahitaji fedha, na mpira hauhitaji pesa ambayo iko mfukoni, ambayo iko benki. Inahitaji fedha ambayo watu wakitaja kiasi cha fedha unaweka mezani, ondoka. Mwanzoni saga ya Suleiman Mwalimu, watu wengi waliwatetea sana viongozi wa Simba na wakaona kama Wydad wana matatizo, wana changamoto. Lakini huwezi kumtangaza mchezaji ambaye ulikuwa naye kwa mkopo wakati mkopo umeshaisha na huja contact wale ambao wanamiliki mchezaji. Zikaja story nyingi sana, zikatengenezwa propaganda nyingi sana, tulituma email kilipanda kimeshuka. Lakini uhalisia ni kwamba Suleiman Mwalimu bado ni mchezaji halali wa klabu ya Wydad Casablanca kwa kipindi chote hicho, na wenye uamuzi wa kufanya yote ambao wanataka kuyafanya walikuwa ni Wydad. Lakini Simba ni kama hawajui protocol ama waliamua kudharau, kuona kwamba wanaweza wakafanya kama ambavyo walifanya kwa mtu kama Lameck Lawi ambaye ni klabu ndogo kama ya Coastal Union. Lakini ukiangalia Wydad wamenyooka, na rais ambaye ameingia madarakani kwa hivi sasa naye pia ameamua kupita njia ambayo imenyooka. Unakuja kumtangaza mchezaji lakini kumbe na haujamalizana na wahusika. Kitu ambacho kilitokea na kitu ambacho nimekipata kutoka kwa vyanzo vyangu vya ndani, waliomsajili Suleiman Mwalimu na kumtangaza ni Yanga, na wao waliuliza, bwana, tunahitaji huduma ya mchezaji fulani. Wakaambiwa mchezaji yupo na tulishatoa maelezo kwa mtu ambaye anamtaka na tuliwaambia kiasi tunachotaka, lakini mpaka sasa hakijawekwa. Yanga wao wakauliza ni shilingi ngapi inayohitajika? Watu wakasema kiasi anachokitaka. Yanga wakazungumza na mchezaji. Kumbuka hapo mchezaji ameshajitangaza kwamba yeye ni mchezaji wa Simba na yuko njiani kuja kufanya mazoezi, na inavyosemekana usiku wa jana amefanya mazoezi na Simba Zanzibar, lakini cha kushangaza asubuhi anaamkia akiwa Dar es Salaam. Je, alitoroka kambini akaacha mabegi? Hilo ndio jambo ambalo watu wanatamani kulifahamu. Na imekuwa kuwaje mpaka akaamua kufikia maamuzi wakati ameshafika mazoezini, ameshazungumza na kocha na technical bench na ameona mazingira yote ya timu na klabu kwa ujumla. Sasa hili linafikirisha kidogo. Linafikirisha kwa maana uongozi wa Simba unaelekea wapi ama nini kinafanyika. Unajua haya mambo ulikuwa uyategemee kuyaona kipindi ambacho alikuwepo marehemu Hans Poppe, wakina Rage na wengine na wengine mbalimbali. Umeona? Lakini chanzo cha haya yote mimi naweza nikasema ni wale viongozi wa pale juu ambao kuna sehemu wanakwama. Na mimi niseme hili, rais wa heshima wa klabu ya Simba hawezi kukwepa, kwa sababu kuna kauli kadhaa alizitoa kwenye hotuba yake kuwa kuna watu wanamkwamisha. Mimi niseme wazi, ile kauli peke yake inaweza ikawa imezalisha kwa maswali mengi sana kwa watu wanaofikiria, kwa sababu kama unajua kuna watu wanakukwamisha, waambie wana Simba ili wana Simba waruke na huyo mtu anayekwamisha ili mambo yasiende. Kwa sababu kila siku unasema unakwamisha na watu, lakini wewe umeshabadilisha bodi zaidi ya mara tatu mara nne, na unaowabadilisha ni mzunguko ule ule, watu wale wale tu. Ina maana Tanzania nzima hakuna fresh legs za kukaa pale kukusaidia kutimiza ajenda yako. Ndio maana mwisho wa siku nasema mtu wa kwanza anayekwamisha klabu ya Simba ni mwenyewe tajiri, kwa sababu ana maneno mengi na sio matendo. Amekuja mtu kama Jayrutty, mimi nasema ni Mtanzania aliyetuheshimisha Watanzania. Na sisi ni shemeji yangu kwanza Jayrutty. Umeelewa? Ni mimi nimemuoa dada yake kutoka Bukoba huko. Umeelewa? Sasa ameniheshimisha shemeji yangu Jayrutty. Asilimia kubwa ya mambo aliyoyaahidi kwenye klabu ya Simba ameyatekeleza kwa asilimia kubwa.
Amewaahidi atafanya moja, atafanya mbili, atafanya tatu. Yapo ambayo ameyafanya yanaonekana. Lakini huyu mwingine kila tamasha la Simba Day ni ahadi na hotuba, ni ahadi na hotuba, na watu ambao wamemzunguka nao pia wana nafikiri hichi ni kipindi sahihi cha wanasimba kuamua kumpa heshima mwenyekiti mwenye asilimia nyingi, kwa sababu yeye ndo aliyemleta Jayrutty. Ina maana Simba inaweza kwenda bila hao wengine, kwa sababu matajiri wapo wengi, wanaohitaji kuwekeza Simba wako wengi. Ndio maana serikali ikasema asilimia ile 49 igawanywe kwa matajiri watatu, kitu ambacho mpaka leo hakifanyiki. Lakini anakuja kiongozi atuambia kuna watu wanamkwamisha kwenye mchakato. Hawa watu ni wakina nani? Atoke hadharani awataje hawa watu. Lakini niseme kitu kimoja, hili jambo ambalo Yanga wamelifanya kwa Simba linaonyesha namna gani ambavyo poor management ambayo alitolea mfano Engineer Hersi Said akiwa katika mkutano mkubwa wa vilabu huko duniani, akiitumia klabu ya Simba kama klabu mojawapo yenye poor management. Ndio hapo unaonekana sasa. Nimewahi kufanya kazi na klabu ya Yanga katika baadhi ya mambo yangu fulani ambayo ninayafanya, na nikiwa kama mwanachama ambaye sio shabiki wa Yanga ama mwanachama wa Yanga, nimefanya kazi kama vendor, lakini namna ambavyo nilifanya nao kazi, kuna proper channel ina flow. Kwa moja kabisa kwamba labda nafanya kazi labda katika kitengo cha masoko, unakuta kuna watu wako pale wamekaa. Ndio maana ukienda katika mkutano mkuu leo wa klabu ya Yanga, hata kama GSM yupo, hakai kwenye kiti cha mwenyekiti. Mwenyekiti na rais wa heshima, rais wa Yanga aliyechaguliwa na kura za wanachama, anakaa anaongoza kikao. GSM pamoja na wajumbe wanakaa kushoto na kulia wakati president anazungumza. Hiyo ndio protocol ya uongozi. Huo ndio uongozi ulivyo. Na hapo ndipo unaona proper channel. Wakati mimi nilifanya nao kazi ambayo nilifanya nao kwa maana ya kuwa kama moja wa mavendors, unaona kabisa kuna channel ya uongozi ina flow ndani ya system ya klabu ya Yanga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani humo ndani huwezi kupenyeza janja janja, na ndio maana mambo yao wanayofanya yanatoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Kabla Ally Kamwe kutoka kuzungumza tayari imeshakuwa proven, anaambiwa nenda kamtangaze Suleiman Mwalimu, sio? Lakini leo hii tunamwona Ahmed Ally anakwenda kumtangaza Suleiman Mwalimu. Amepewa taarifa na nani? Video imetengenezwa na nani? Nani ameprove hiyo taarifa? Lakini tazama sasa hivi ambavyo Ahmed Ally atarushiwa mawe, lakini sio taarifa ambayo ameitoa yeye mwenyewe kichwani mwake, kuna viongozi walimpa taarifa. Ndio maana mara nyingi nasema uongozi wa Yanga umenyooka, una mambo ambayo yana flow kwenye system. Ndio maana leo hii nani aniambie, nani alikuwa anajua jezi mpya ya Yanga ya msimu huu? Hata moja. Hata moja. Hakuna. Hapo kwenye comment watatuambia. Lakini nani ambaye alikuwa hajui jezi za Simba? Zilitambulika ama zilivuja kabla ya siku ya kuzindua jezi. Then kuna tatizo hapa kwenye system. Kama Yanga walikuwa wanafanya usajili wa wachezaji wao, nani alikuwa anaweza kukisia kwamba anasajiliwa fulani, anasajiliwa fulani? Lakini asilimia 80 mpaka 90 wachezaji wa Simba wote walikuwa wanafahamika. Lakini Yanga kila siku anawapiga watu na surprise. Kila siku anawapiga watu na surprise. Kwa hiyo kwangu mimi niseme Yanga ameprove odds, ameprove thamani yake, ameprove uwezo wake, ameprove namna gani ambavyo anaweza kuiendesha taasisi. Kwa pongezi kubwa zile kwa Engineer Hersi. Na hii niweke wazi, Simba sio dhambi kujifunza kwa klabu ya Yanga namna gani wamefanya huu mchakato mzima unaoendelea hivi, kwa sababu hata hilo tamasha la Simba Day, Yanga Day, Yanga walikubali kujifunza kwa Simba kwa sababu wao ndo walikuwa watu wa kwanza na waanzilishi, lakini wakaona hili ni jambo jema wakajifunza. Viongozi wa Simba wakubali kuchutama, wakae chini, wajifunze kutoka kwa Engineer Hersi mpira wa kisasa unaendeshwaje, hivyo tu. Lakini tukiendea hizi janja janja, fedha ziko benki bwana, au mwenyekiti, rais wa heshima unasemaje? Na hao wengine huku wanainuka. Kitu pekee ambacho mashabiki wa Simba wanaweza kukifanya kwa umoja ni kuweka vifungu vifungu pale Jangwani. Nje hapo hakuna kitu kingine ambacho wanaweza kufanya kwa umoja. Kwa nini? Kwa sababu wanajua mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu katika sherehe ya familia ya miaka 90 walitakiwa wapate dira ya klabu yao miaka hii mingine wanayoiendea wanakwenda kufanya nini, kwa sababu baada ya hapo watafika miaka 100, miaka 100, kwa sababu miaka 10 plus ya 90 inakuwa ni 100, sio? Mwenyekiti aliyepewa dhamana na wanachama vision yake ni nini? Lakini walimtenga wakamweka pembeni, hawakumpa nafasi ya kuzungumza. Kuna mtu mmoja ataondoka akasema mbona miaka yote yazungumzi? Yes, miaka yote sio anniversary ya miaka 90. Hapa tunazungumzia anniversary ya miaka 90.
Kwa nini mwenyekiti hajazungumza? Na kwa nini apewe credit yake? Kwa nini apewe heshima yake? Madhara yake ndo kama haya, wanapewa watu ambao ni 10% wapigaji vurugu vurugu nyingi, mwenyekiti anakaa. Alafu yakitokea ya kutokea, watu wanamsema Mangungu. Nilijiapiza nitaruka na yeyote ambaye ataruka na Mangungu kwa msimu huu, kwa sababu wanamkosea adabu, wanamkosea heshima mwenyekiti. Asilimia 51 na asilimia 49, zipi ni kubwa? Hawa wamechaguliwa na wanachama. Huyu ni mtu amekuja kama mwekezaji, lakini power wanaopewa ni kama akiondoka yeye hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika Simba. Sio kweli. Wapo watu wengi, na mbona serikali ikasema hii asilimia 49 hii iwekwe. Kama yeye anasema ameweka bilioni 30, wapo watu ambao wanaweza kuweka zaidi ya bilioni 30 katika klabu ya Simba na maisha ya Simba yakaendelea. Lakini tukienda kwa staili hii, Simba haitaweza kufikia malengo yake, kwa sababu toka nimemfahamu rais wa heshima, ndoto yake namba 1 ni Simba kuwa bingwa katika mpira wa Afrika, katika ligi kuu ya Afrika, si ndio? Toka nimemfahamu. Lakini kila anaposimama anakwamishwa. Wale wanaokwamishwa kwa miaka yote, kwa nini unawakumbatia? Kwa sababu ni mzunguko tu, unamtoa huyu unamleta huyu, unamtoa huyu unamleta huyu, huyu unamtoa hapa unamweka hapa. Miaka yote hawa ndio wanaokufelisha. Ndoto yako itatimia, rais? Ndoto yako itatimia kwa kuzunguka na watu wao wao tu? Rais, jifunze, geuka upande wa pili. Kujifunza sio makosa. Mtu mzima akikosea huwa anachutama, rais. Na mimi niseme wazi, ili wanasimba wasilichukulie tu kiwepesi wepesi, wamrudishie Murtaza Mangungu timu. Kama aliweza kuwaletea Jayrutty, ana uwezo wa kuwaletea viongozi na matajiri wengine na timu ikaongozwa. Leo hii timu inaongozwa na mtu ambaye ana asilimia chache kwa kigezo kwamba maskini hana kiapo, kwamba kwa sababu tu. Lakini nakwambia hivi, kama rais wa heshima aliweza kusimama na wanasimba akasema kuna watu wanamfelisha, hata kwenye hili pia amefeli. Atoke hadharani awataje wanaomfelisha, wanasimba waruke nao.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.